Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale waliobahatika kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi. Naona kumeongezeka, lakini nakuja kwa ndugu yangu kwanza. Huyu nilimpatia time, hebu mpatie mic. Naona amepigwa coaching hapo. Ah, wewe ndio nimekupatia hiyo mic. Ulitaka watusomee 12.
Wakorintho.
12 wapi? Sivyoona? Muulize coach, hiyo 12 ni wapi? Abednego. Yaani Abednego huyu kabisa nataka nikudisappoint. Mpango wako wa kuzuia watu kuona ukweli. Ndio maana nimekubali ukae naye umpige coaching. I want to disappoint you. Mpango wako hapa imefeli. Ipeleke kwingine, mpe mic. Wakorintho wa kwanza 15:12. Anajifanya tu 15. Wacha niseme mwenyewe hapa kwa mic. Wewe unasema kisirisiri, mimi naisema hapa kabisa 15:12, si ndio hiyo? Asoma.
Haya. 15:12.
Ehe.
Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
Ehe. Haya, ishasomwa. Inakusaidiaje? Si unaona alikuwa na kuenjoy huyo. Ndio hiyo 12 yenyewe. Inakusaidiaje?
Lakini sisi tunaamini kwamba alisulubiwa na akafa akafufuka.
Kwa nini alikufa na kufufuka?
Ndivyo maandiko yanasema.
Mimi sina shida, nimekuuliza tu swali ndogo. Kwa nini afe na kufufuka? Huo mnaambiwa alifanya hivyo kwa nini?
Unajua,
Muulize wewe kochi wako. Nimekupa ruhusa, muulize.
ni kwa ajili ya dhambi za watu.
Kwa ajili ya dhambi za watu. Ampe mic 8:21 Yohana. Huyo ni Yesu mwenyewe. Wacha huyu kochi wako yuko hapa kando. Raundi hii huyu kochi wako na Yesu. Sitaangalia tu huku kuwili. Mimi sina shida. 8:21 Yohana.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Ehe. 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 Mpe mic. Yesu mwenyewe anasema mtakufa katika nini?
Dhambi zetu.
Na nyinyi mnaamini Yesu alikufia nini? Sasa tuamini Yesu au tuamini nyinyi?
Ndio maana kuna kutubu.
Ndio maana kuna kutubu.
Kuna kutubu.
Haya, mpe mic usikie.
Yaani ukikosea ukitubu unasamehewa.
Ukitubu unafanyaje?
Unasamehewa.
Ampe mic. Ndio maana ikakuja hivi 15:18 wa Korintho wa kwanza. Kwa hiyo kuna watu wameishi tu wanangoja ati Yesu alikufa msalabani ndio watasamehewa. Kutubu, hata Muislamu anatubu na anasamehewa, na hatusemi Yesu kafa kwa ajili ya dhambi zetu. Kweli au si kweli Waislamu? Unajua Yesu alikufa kwa ajili ya madhambi zako. Hivyo ndio Abednego anajaribu kuwekaweka maneno hapa. Abednego nakuona na leo umeanguka, leo umefeli. Uko kando yake, lakini hapa injili atapata ya kweli tu. Ehe.
15:15.
15:18.
15:18. Haya. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ehe. Mpe mic. Unaona huko kote tulipozunguka bado tu mwisho wa andiko inakuja nasemaje? Waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Kama wewe pale penye huko umefanyaje?
Hayo maandiko siyaamini.
Uyaamini? Inna lillahi.
Hayo maneno anamaanisha ukifa na dhambi umepotea. Ukifa na dhambi bila kutubu umepotea.
Lakini hapo umetaja kabisa waliolala katika nani?
Kristo.
Wewe ni nani?
Mimi ni Kristo.
Kwa hivyo umefanyaje?
Au maneno sijakubaliana nao kwa sababu
Imetoka kwa kitabu gani?
hiyo ni Biblia.
Kwa hivyo wewe ukubaliani na Biblia.
Ndio maana tunasoma kwa akili zetu. Kuna maneno ambayo yameandikwa, ukiona huyaelewi elewi, ni lazima tuyaache kwa sababu Kuna Mungu, kuna Yesu.
Asante.
Na sisi lazima aliyetenda mema ndiye atakayekubalika na Mungu.
Hebu mpe huyu mic. Mimi hata sitaki kukutaabisha. Ndugu yetu amesema ukiona kitu haingii vizuri huko kwa Biblia unaachana nayo.
Achana nayo.
Kwa ajili kuna Mungu na kuna Yesu. Hebu tumuulize Yesu kidogo. Kwa hivi naona hii ya huko kwingine tuachane nayo kama ndugu yetu alivyosema. Ikikuwemo na ile 12 yako, ndugu yetu amesema kwanza hiyo tuachane nayo. Tuende kwa Yesu. 11:28 kitabu cha Mathayo 11:29. Changamka, changamka.
Haya, 11:29.
Nataka tuende tu kwa next step.
Next patient. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe mic. Yesu anasema tujifunze kwa nani?
Kwake.
Ili mimi na wewe tuweze kuenda mbinguni, inabidi tumfuate nani? Inabidi tumfuate Yesu.
Mfuate Yesu. Najua Yesu akiwa hapa alisema yeye ndio njia sahihi. Hakuna atakayeingia ufalme wa Mungu bila kupitia kwake.
Kwa hivyo tukitaka tuende kwa ufalme wa Mungu, tufuate Bwana nani?
Bwana Yesu.
Ampe mic. 4:16 Luka. Wewe Yusufu, mimi sijakubatiza. Mbona unaanza kurusha maneno? Huyu alikuwa anarushia huku nikamleta hapo karibu. Dozi haijaingia. Au pia unataka kusonga hapo? Haitaingia. Hapa ni ukweli tu ndio inapita.
Haya, naona tuanzie 14, mwalimu.
Soma, soma.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti.
Mpe mic. Yesu kawaida yake alikuwa anafunza wapi?
Sinagogi.
Ili tupate mafundisho ya Yesu inabidi tuende wapi?
Sinagogi.
Sinagogi unaijua?
Hiyo sikuijua.
Uijui? Muonyeshe sinagogi ni nini? Abednego coaching. Endelea tu. Endelea. Mimi nimekuweka hapo kwa makusudi. Na ile coaching yako andiko uliyompatia jamaa amesema hiyo hiyo sikubaliani nayo. Mpe tena ingine.
Haya. Abednego coaching yake kali.
Wapi?
Haya.
Walikochi Hussein, saizi Hussein tuko naye hapa.
Anasema itolewe kwa Qurani tena.
Ah, soma.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Aya, ngoja Abednego umemaliza. Aya, soma sasa. Abednego alikuwa anamsemesha.
Kwani sinagogi ndo msikiti?
Sio mimi nimesema, rudia. Si unaona huyu amekuwa akimtrain haijasomewa, ndio unasikia hiyo swali. Kwani sinagogi ndio msikiti? Hebu basi ukimaliza training sema isomwe. Kwa hiyo anakushangaa ndo anauliza kwani sinagogi ndio msikiti? Mimi hata sikuwa na mnia kukuambia nini. Hebu ona huyu mwenye reflector. Hebu mpishe huyu aione. Badilisheni tu kiti kidogo aione. Kwa hiyo unajua huyu anafikiria ni maneno yangu tu. Nataka aione kinachosomwa. Abednego una bahati. Soma, muonyeshe kabisa. Soma mwenyewe.
Mafuta ya msikiti wa Wayahudi.
Kitabu gani imesema sinagogi ni msikiti?
Naona ni Biblia.
Ni Biblia. Kwa hivyo Yesu alikuwa akifundisha wapi?
Alikuwa na sinagogi,
Ambayo ni nini?
si msikiti. Lakini hebu muonyeshe vizuri sasa.
Hebu muonyeshe vizuri, hajaona hiyo. Abednego, wewe fanya bidii yako tu, lakini hapa ni maandiko inaongea. Biblia imesema ni nini?
Msikiti.
Sasa nakuuliza swali moja. Kati ya Biblia na Abednego utaamini nani? Kati ya Biblia na Abednego utaamini nani?
Biblia.
Na Biblia inasema sinagogi ni nini?
Hayo mimi Nimesikia tu leo, yaani sijaamini sana.
Hata kama umesikia leo, imesema ni nini?
Msikiti.
Sasa ili upate mafundisho ya Bwana Yesu, inabidi uende kwenye Yesu alikuwa anafundishia. Kweli au si kweli?
Kwani kipindi cha Yesu wote walikuwa Waislamu?
Eh?
Walikuwa Waislamu
Wale waliomfuata Bwana Yesu walikuwa Waislamu mpaka leo.
wote.
Mpaka leo, sio kipindi cha Yesu tu, mpaka leo ukimfuata Yesu unakuwa Muislamu.
Mbona mimi ni Mkatoliki sasa?
Kwa sababu mfuati Yesu. Yesu hakuenda kanisani, wewe unaenda kanisani.
Mimi namfuata Yesu sasa kama sijakuwa.
Yesu hakuenda kanisani, wewe ndio unaenda kanisani. Yesu alienda msikitini. Alafu wewe Abednego, hebu mpe mic. Mpe wewe Abednego mic. Amwambie kila mtu asikie tunamwambia.
Nakwambiaje? Katika Qur'ani tuonyeshe mahali nasema sinagogi msikiti.
Mpe mic. Huyu huyu. Ndugu yangu, kati ya Qur'ani na Biblia unaamini nini?
Mimi niko kwenye Biblia kwa sababu naelewa hiyo.
Aha. Sasa Abednego, hiyo ishu yako imeenda na maji. Mimi namsomea pale penye anaamini. Kwa Biblia inasema sinagogi ni nini?
Sasa mumesoma kamstari kamoja tu. Sasa hapo siwezi kuamini.
Haya, mpe maiki mstari ingine tena, 4:16.
Akaenda Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. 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 Haya, hebu sogeni. Mpe mic. Na tena andiko lingine bado inasema siku ya ibada Yesu aliingia wapi?
Sinagogi,
Na sinagogi tumepata ni nini?
msikiti,
Kwa hivyo Yesu kawaida yake anaenda wapi?
msikitini.
Na wewe kawaida yako unaenda wapi?
Mimi naenda kanisani.
Aliyekupeleka kanisani ni nani?
Ila tu kitu ambacho naweza nikajua, sisi tu tunamuomba tu Mungu.
Unajua kanisani unatafuta nini? Mpe maiki. Wakorintho wa kwanza 11:17. Abednego, wewe matatizo leo, hiyo matatizo yako wewe mwambie tu, na Biblia inazidi kumwambia. Sisi hapa tulazimishi mtu kuingia kwa dini, lakini haya maneno najua ndugu yangu hata akienda nyumbani atakumbuka maneno ya Abednego na atakumbuka na maneno ya maandiko. That's why I'm not bothering. Wewe Abednego, endelea tu kumpiga coaching. Soma sasa.
11:17.
Ehe.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
Ehe. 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 Bali ehe. Mpe mic. Unapoenda kanisani mnaenda kupata nini?
Hapa hajataja kanisa.
Mpe mic anzia 16. Msomaji, nikikwambia next time anzia 16, usinipigie shortcut mwenyewe kwenda 17. Soma.
Haya, lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu.
Ehe. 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 Mpe mic. Nini mjengo gani hiyo?
Makanisa ya Mungu.
Mnapokusanyika huko sio kwa faida bali kwa nini?
Nimesema kwa hasara.
Na mahali ukienda kwa Mungu ukiwa na hasara unaenda wapi?
Motoni.
Ndio maana ikasemaje 15:18 wa Korintho wa kwanza. Abednego umepiga story lakini tumerudi pale pale.
Haya, 15:18.
Ehe.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ehe. Ehe. Mpe mic. Ndio maana Biblia ikasema nyinyi wa Kristo mmefanyaje?
Mmepotea, lakini mimi sijapotea. Ni ninyi tu mnasema, mimi sijapotea kwa sababu
Ni maandiko, sio mimi.
mimi namwamini Yesu, lakini na sijapotea, mimi niko njia sahihi.
Unamwamini Yesu? Ndio nakwambia, si unamwamini Yesu?
Ndio.
Kuna mahali popote Yesu alienda kanisani
Alikuwa anaenda sinagogi,
ambayo nini?
msikiti, lakini hiyo
Sasa kama wewe unamwamini Yesu, Yesu yuko msikitini, wewe uko kanisani, mtapatana?
kwanza Yesu hapo popote.
Eh?
Yesu hapo kila mahali.
Luka 3:14. Mimi nakusaidia tu.
Haya, 3:14 Luka.
Hii nakusaidia, nakupa ya kuenda kufikiria nao nyumbani huko.
3:14 Luka.
Ehe.
Askari nao akamuuliza.
Nipatie 11, 3:11.
3:11.
Ehe.
Akajibu akawaambia, akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ehe. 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 Mpe mic. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampatie mwenye hana nini?
Hana kanzu.
Mimi nikikupatia kanzu na mimi mwenyewe niko na kanzu, mtu akituona barabarani atajua sisi ni watu gani?
Waislamu. Lakini
Kwa hivyo Yesu anataka mimi nikupe kanzu ili uwe nani?
Muislamu.
Sasa unasemaje? Haya, fikiria.
Unajua ni vazi lolote, vazi lolote, si lazima umupe vazi la Uislamu.
Sikiza ndugu yangu. Hayo ni maneno ya Yesu tu. Mimi nakuachia nafasi ufikirie, isionekane kama nakulazimisha. Au unasemaje Waislamu? Huwa hakuna kulazimishana katika dini. Haya mambo yote tumeyaongea, tumepitia. Wewe chukua muda wako uende ukayafikirie. Sawa sawa ndugu yangu.
Sawa sawa sawa.
Abednego umefanya bidii lakini hakuna kitu. Huyu anaenda nyumbani peke yake, na hii maneno anaenda kuyawaza na kuyafikiria mwenyewe akiwa nyumbani.
Ngoja nifikirie tu, nitakuja nikiwa nimejipanga
Ndio hapo ndio hata mimi nataka uende ufikirie. Siku zote huwezi fanya maamuzi tu haraka haraka.
kabisa.
Hata Kalonzo alipojoin Azimio alisumbua karibu miezi 3 akajoin. Itakuwa mambo ya imani. Hiyo ilikuwa ni ya chama tu. Hebu mpatie huyu ndugu yako hapa. Nasalamiana tunaye, muda umeshaenda. Saa ngapi hapo mwenye saa? Na 27. Hakuna kitu tunaweza fanya, muda umeisha. Yaani wacha nimsalamie tu. Amani ya Mungu iwe nawe.
Ah, pia nawe.
Naomba kesho ukuje mapema.
Sawa, nitakuja mapema lakini maneno ni ya kweli hayo.
Maneno naongea hapa ni ya kweli.
Ni ya kweli.
Sawa sawa. Karibu sana kesho inshallah. Au unataka kuwa Muislamu? Hebu mpe mic. Pengine mimi nakukatisha. Au unataka kuwa Muislamu?
Hiyo kitu iko. Nimetikishwa yani, bali niko nimetikishwa kiasi.
Umetikiswa kiasi. Kesho kuja mapema inshallah. Waislamu takbir. Basi uko na ujumbe kidogo. Haya.
Haya Waislamu, insha Allah kama itakuwa Idi na watangazia na wakumbusheni tena, sisi tutakuwa hapa. Kwa hiyo wale wanaotaka muhadhara mje, msikose kuja, tutaendelea tu insha Allah kesho. Haya, asalamu.